Hizi fast, kuna kitu mimi nataka tuongee. Vipi uko uliko, hali ya nyumbani sisi sio poa, yeah. Toka uondoke faza, ni vurugu nyumbani, mazana blaza. Na dada ana ni mgonjwa sana, hatujui lini atapona, uye. Nishaimba sana nyimbo za unyonge, na sijui lini nitatoboa. Natamani sana baba uje, labda ipo siku utatokoa.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Nakuaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupasha asubuhi asubuhi hapa tumekisaka kipaji mmojawapo wa machipukizi ambapo wanakuja kwa juu, wanafanya vizuri kazi zao. Nimejaribu kupitia YouTube channel yake, kuna kazi moja tu, lakini kazi yenyewe imenikosha, nikaona siku leo tuishi naye kwanza tubonge moja mbili tatu. Alizama vipi kwanza kwenye ulimwengu wa mziki, ni kitu gani ambacho kilimsukuma kazama kwenye ulimwengu wa mziki, na tuseme mpaka kwa sasa hivi hapa ni kazi ngapi ambazo ameshaziandaa yeye kama yeye, na amejipanga vipi kuwa mwanamuziki. Tukiangalia bado ni new kama kwenye mic hapa ni Kudra anaongea, behind the camera yupo Bowazi. Hii hapa ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe, tunakwenda ulimwenguni kama hivi. Nakwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Barida ile ile.
Barida. Yeah.
Habari asubuhi kwanza.
Hey, fresh.
Siku leo umeanzaje?
Ah, fadhali.
Afadhali.
Yeah.
Uhakika sana.
Sana.
Nani vile?
Alboy.
Alboy.
Yeah.
Alboy imekujaje kwanza?
Imekujaje?
Yeah. Tuseme kwamba ndio jina ulipewa na baba na mama ama vipi?
Ah, Alboy ni jina la kikazi yani.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, mimi nimejaribu kufuatilia YouTube channel yako, nimeona kwanza kuna kazi moja na nikiangalia wewe ni new kama. Ulizama vipi kwanza kwenye ulimwengu wa muziki?
Da, muziki nilitokea kuupenda tangu mtoto sana, so nikatamani nipende muziki.
Au sio?
Yeah.
Ni vitu vipi ambavyo vilikushawishi, vilikupatia labda ile motisha kusema kwamba ngoja na mimi nifanye kazi, ama ulifanya kazi kufuatana na kuona kwamba watu wengine wanafanya ama vipi?
Hapana, mimi mwenyewe kwanza nilijikuta na kipaji cha kupenda muziki, so hata nikiimba kidogo watu wanasema dogo, mbona kama unaweza fagilia muziki, so nikapenda.
Ukapenda sana.
Yeah.
Vipi support ya kuingia studio ilikuwaje? Ile kazi pale umepambana mwenyewe mpaka ukaingia studio ama vipi?
Mimi mwenyewe tu najichanga, nikijipata kidogo naingia studio.
Kabisa. Vipi kwa wazazi, wana support kipaji chako ama?
Ndio wana support.
Au sio?
Yeah.
Labda wazazi wako hawakuwahi kuona kipaji chako, labda pengine wewe hujajigundua.
Sema wamewahi, sema tu ni upande wa fedha ndo inasumbua.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye kazi yako ya muziki ambapo umeanzisha kwa sasa hivi?
Ah, changamoto sijaona kabisa.
Hujaona changamoto yoyote ile?
Yeah.
Ni msanii yupi ambapo ukimwona mbele unamuona kama nembo kwako unatamani kuwa kama yeye?
Tuseme ni wengi. Yeah, ni wengi kwa sababu wenyewe kwanza wameshakuwa sana. Yeah, wameshakuwa sana zaidi yangu. Natamani siku moja na mimi nifike kama wao.
Kabisa.
Sema siwezi nikamtaja msanii ambaye namtamani.
Kabisa.
Yeah.
Nikiangalia muziki una mambo mengi, una mitikasi mingi ili ufike, tuseme ufikie malengo, unakuwa umepitia mambo mengi ile kutoboa. Kuna zile kuwa na promo nyingi, labda pengine kwa upande wako promotion zikoje kwa kutambulisha kazi zako, kufuatana na management yako, wamejipanga vipi kwa promo?
Yeah. Mimi sina manager blazo. Yeah, kwa hiyo naweza kuomba kama unaye wewe unisaidie.
Unaomba tena mimi hapo kwamba na mtu ambapo anaweza akakumanage.
Yeah.
Ah, basi tuseme hivi. Umesema unaitwa nani?
Alboy.
Alboy.
Yeah.
Fresh. Uhakika sana, lakini tungetaka kitu kimoja, maana hatuwezi tukauziwa mbuzi kwenye gunia, au sio? Watu wanatamani kukiona kipaji chako, wasikie voko yako. Kwa wale ambapo hawajatembelea YouTube channel yako na kuzisikiliza kazi zako, tungetaka upite kwanza na voko hapa. Shika mic bro.
Sasa hizi fast, kuna kitu mimi nataka tuongee. Vipi uko uliko, hali ya nyumbani sisi sio poa, yeah. Toka uondoke faza, ni vurugu nyumbani, mazana blaza. Na dada ana ni mgonjwa sana, hatujui lini atapona, uye. Nishaimba sana nyimbo za unyonge, na sijui lini nitatoboa. Natamani sana baba uje, Labda ipo siku utatokoa.
Bana, unyama sana, nahisi kwamba umesikia. Hatuwezi tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Nahisi kwamba kwa umeona kipaji cha dogo anaimba vizuri, na kama unaweza kuwa ni mtu ambapo umependa kipaji hiki hapa, support yako hapa inaweza kuwa ni kitu cha maana sana, maana dogo anasema kwamba yeye hana support. Hata kazi ambapo sasa hivi hapa amedrop kwenye YouTube channel yake amefanya kujichanga changa tu mpaka akafika zile kuingia studio nini na kurekodi wimbo, mpaka sasa hivi upo out, ni audio. Labda pengine sasa wewe unaweza kuwa umependa kipaji hiki hapa, njoo basi ukikumbatie na kitafanya mambo mengi mazuri ambapo wewe ulikuwa yategemei. Atakuja kuwa kama akina Rema, kama hapa kwetu akina Nyagomani, wote wameanzia hapa hapa hivi kwenye kujitafuta kidogo kidogo, lakini kama una moyo ule mkunjufu, moyo tuseme kwamba wa upendo, kipaji hiki hapa, support watu, support mdogo wangu. Lakini mdogo wangu, kuna kitu ambacho nimekiona kwako, ama tuseme kwamba kazi yako ambapo umeifanya hapo ama wimbo ambapo umewimba ni wimbo ambapo una huzuni. Ningetaka kwanza nijue kwanza idea ya wimbo ama ujumbe wa wimbo uliuandaa vipi kwanza?
Yeah, idea ya wimbo kwa sisi tuliachwa bado watoto sana. So baba alituzaa akaondoka akatuachana mama. Kwa hiyo alivyoenda kule maisha yakamtokea kuwa vizuri, akapata maisha mazuri. Sasa sio kwa tunapigiwa simu tu, mbona kama nyinyi wa maskini sana huko maisha kama yaendi hivi, lakini faza huko mbona kama upo vizuri sana kimaisha. Kwa hiyo nikapata idea hapo nikasema jao.
Kabisa. Lakini sasa ningetaka kujua kufuatana na idea ambapo umeniambia hapo, labda pengine inaweza kuwa inaendana na maisha yako ama tuseme ndio maisha yako halisi ambapo umeyaishi hapa nyuma.
Yani ni halisi kabisa.
Tuseme kwamba hayo maisha umeyaishi.
Yanaishi
Ulitokea kuachwa na baba faza nini, mkasikia kwamba faza yuko huko anakuwa na hela na spendi na watu wengine
yani mpaka kwa sasa hivi.
mpaka kwa sasa hivi.
Yeah.
Lakini ni kwa nini uliamua kuleta huo ujumbe mpaka kwenye jamii na kufanyia wimbo ili jamii kusikilize? Ni kitu gani kilikusukuma mpaka huu ujumbe ukaona kwamba acha niufanyie wimbo?
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe niliimba kwa sababu yeye mwenyewe kwanza asikie. Yeah. Alisikia akasema dogo usijali nitakuja.
Kabisa.
Yeah.
Tunavyoelewa mziki unaomba kupambana. Umejipanga vipi?
Kivipi kwanza, kifedha au
Kivyovyote vile, maana anaweza kajitokeza mtu kaja hapa amekusupport kweli, lakini mwisho wa siku unakutana na vishawishi vingi vinakutoa sehemu, tuseme kwamba ulikuwepo kwenye njia, lakini unajikuta kwamba unakuwa nje na njia, unakuwa unajikuta kwamba kuna vishawishi unakutana navyo, watu wanakushauri mambo haya haya na haya, unajikuta kwamba kuna vingine vishawishi, unakuwa unajikuta kwamba mtu unakuwa mlevi. Mojawapo vitu ambavyo vinakuwa vinawashusha sana wasanii, walevi, kuendekeza mademu, au sio? Kwako wewe umejipanga vipi ili kuepukana na haya mambo yote?
Kwanza mbona mademu mwenyewe siyafagilii, kwa hiyo nitafagiliaje sasa mademu?
Au sio?
Yeah. Pia napambania muziki tu, sio eti kwa sababu mimi nimeshakuwa star nini ndo nilewe ninywe pombe, hapana. Kwa hiyo muziki ni muziki tu, hapa ni kazi.
Ushagawaza kufanya collaboration na msanii yoyote?
Yeah, nawaza sana lakini tu support kwa sababu
Ni msanii upi kwanza unahisi kwamba ukifanya naye collaboration atakupushi, kuna namna, kuna eneo fulani atakufikisha?
ni hapa camp au nje ya camp?
Tukianzia na hapa kwetu, tuanze kwanza hapa kwetu.
Yeah, kama Blaza Diki.
Brother Diki, nakubali sana.
Yeah, namkubali sana.
Ni wimbo wake upi ambapo ulitokea kupenda?
Ekela.
Ekela.
Yeah.
Kuna ule tamani ufanye kazi kama na ile. Lakini ukiangalia ile kazi pale sio ya kwake, alishirikishwa pale.
Yeah. Yeah, mashairi yake tu niliyapenda.
Tuseme kwamba alivyoimba pale ulitokea kupenda.
Yeah.
Uhakika sana.
Sana.
Tunavyoelewa manyu kama nyinyi hapo mnakujaga unakuwa unajikuta kwamba msanii anakuja bado ni new kama anakuja kabisa na motisha kabisa wa kufanya kazi. Mwisho wa siku unakuwa down, au sio? Utaepukana vipi na vipengele bro?
Sema ni kupambania tu.
Kupambana.
Yeah.
Neno moja kwa mafanzi wetu hapo na mafanzi ambapo wanaofuatilia muziki wako.
Waendelee tu kunifuatilia kwa support yao ndo nahitaji.
Ile kazi yako inaenda kwa jina gani vile ile ambapo tayari usha drop YouTube?
Natamani.
Natamani.
Yeah.
Uhakika sana bana, kama hujapata nafasi ya kwenda kusikiliza wimbo wa udogo hapa, umesema kwamba kwanza YouTube channel yako inaenda kwa jina gani vile?
Alboy Star.
Alboy Star ameshaachia kazi yake ambapo inaitwa Natamani. Hapa ni JPS TV. Leo tumekupatia taarifa njema kutokana na kipaji. Hapa kwetu kuna vipaji vingi na mojawapo vipaji, ukisikia kwamba kuna vipaji, vipaji vyenyewe ndio hivi hapa. Kwenye mic hapa ni Kuto naongea bede, kamera yupo Bowazi. Hapa ni JPS TV. Ulani kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.